Kwa majina kamili ni Halima Kimbio. Ni mkaazi na mzaliwa wa huku pia, yeah. Kama unavyoona nyuma yangu niko na bana ya Hamosa Paints, eh? Na represent Hamosa Paints. I'm the regional cost manager for Hamosa Paints na tunapatikana pale Nkuruma Road, tuko na depot yetu pale Nkuruma Road, next to ACK Church. Na karibuni sana. Ni kampuni ya rangi na tuko na rangi steady sana, ya zenye zimetengenezwa na modern technology, yeah, available especially kwa mandhari haya ya pwani. Unajua mandhari ya pwani ni yale ya chumvi chumvi na unyevunyevu, so tuko na ile product best fit for such environment. Moja inaitwa silicone exterior, yeah, hiyo ni rangi ambayo inaweza kupambana na ile unyevunyevu na chumvi chumvi ya mandhari hii. Yeah, so karibuni sana wateja, yeah, kujeni tuongee, tuwarembeshe nyumba zenu zipendeze, yeah, na msiwe na shida za ubambukaji, ile dampness, sijui algae kwenye ukuta. Tutawasaidia nyumba zenu zipendeze zaidi. So karibuni sana na siri ni Hamosa. Tumekuwa received vizuri sana right now as we speak. Hii ni mwezi wetu wa nne tangu tufungue depot hapa Mombasa. Actually huu sasa ndo mwezi wa nne umeanza. Yeah. Na reception imekuwa nzuri sana especially kwa mafundi, contractors, developers. Hao ni watu ambao tunaonana nao on a day to day. Tunaendelea kuwaelezea Hamosa ni nini, tunaendelea kuwafanyia samples kwenye site so that waelewe hii bidhaa ni ipi na iko vipi, because when it comes to paints, unajua it's about the quality. Yeah. So zaidi sana tunashirikiana na mafundi because mafundi ndio wenye kutumia rangi kila siku, lazima waelewe Hamosa Paints ni nini na ni bidhaa gani na inawasaidia wao vipi katika kazi zao. Yeah. So just to mention kidogo, tuko na program ya mafundi yenye it's running na inapatikana kwenye rangi zetu. Yeah. Hiyo ni whenever they use our products, kuna ile token huwa wanapata ndani, na ni hayo ni ya kuwa encourage kwamba tuko na wao, yeah, tunawa appreciate, we appreciate their services, so it's like giving back to them, yeah, ndo pia wajue Hamosa ni nini zaidi na pia iwasaidie katika utendakazi wao. Leo hii tuko hapa Mama Ngina Waterfront sababu it's a clean up day, yeah. It's a clean up day, ni clean up activity. Huwa kawaida wako na hii event ya usafi hapa Mama Ngina kila tarehe 1 ya kila mwezi, yeah. Na tumeshirikiana na wao ili tuweze kuwezesha mazingira ya hii sehemu kuwa mazuri zaidi. Kama mnavyoona ni mahali ambako watu wanakuja kutembea, yeah, kurelax, inaitwa kuchill nadhani, yeah. So ni vizuri ikiwa itakuwa ni mazingira ni masafi. So tumeshirikiana na wafanyibiashara wa hili eneo, especially Ministry of Tourism, that is now Mama Ngina Waterfront, that works with them. Yeah, hii ni government now, the main government. Tumeshirikiana nao ili tuweze kuwezesha hii clean up day, yeah, and it's not just today. Going forward tutazidi kushirikiana kwa mambo mengi zaidi, but to do now with the clean up activity. So nimefurahi, turn up imekuwa nzuri kama unavyoona, watu kila mtu ameshikashika maslasha na mafagio na mareki, usafi unaendelea kwa hii sehemu, na nia yetu ni by the time we are done kuwe kumependeza na kunakaa mazingira mazuri kabisa. So nimefurahi kwa hapa na nimefurahia ile reception ya watu wenyewe, wakaaji hapa wenyewe wameweka yani usafi mbele.